Umenitosha mama, umeniburuza kina, umenitoza toza, sarafu umenigeuza geuza, sijui nikupe zawadi gani ama nikuletee kidani. Hapa wametupa jiwe gizani, Mungu atuepushe shetani. Penzi langu nilitetee, isiwe gubu linipotee. Ani umebeba roho yangu, hata kama nikifa tuzikwe wote. Baby nipe some more, sweetie te amo. Oh baby give me some more. Yaliyomo yamo, tuwafunge mdomo, tuzidishe kipimo. Huo ndio mtazamo, tuzibe mashimo. Bado ubani wa ndoa, tunasubiria ndoa ya halali ndoa. Nimelipata chaguo, nimelivulia nguo. We ndo nuru yangu, niingizie mtima. Usijali panga, wamefunga nyota ukaja kuizima. Kwa kudra zake Mungu akujalie uzima. Sina haraka unipeleke nyumbani, hata tushinde njaa. Penzi halinaga kinyongo, kajizolee kinjani njaa. Waga halina longolongo, amezoea. Baby nipe some more, sweet te amo. Oh baby, baby give me some more. Yaliyomo yamo, tuwafunge midomo, tuzidishe kipimo. Huo ndio mtazamo, tuyazibe mashimo. Bado ubani wa ndoa, tunasubiria ndoa ya halali ndoa. Nimelipata chaguo, nimelivulia nguo. Bana, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa ya Media. Kazi yetu aga ni ile ile tu, kuweza kuunlock zile entertainment zote kala ambazo zinafanyia poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, utakuwa umekutana na kitu ambacho amekiposti mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, kijana ambaye aliingia duniani toka siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1994 mpaka this time around ana takribani miaka 28 tu. Sasa nataka nikusogeze na kila kitu ambacho kimeweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao wameweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni tu na maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colors na itakumbuka kama tayari na sisi na yale mafuta yote makali ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuondoka yale mafuta yote makali. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize kupitia katika ukurasa wake wa Insta Story ameweza kutumia wimbo wa Chidi na kuweza kuhakikisha rasmi kwamba ndio wimbo ambao utatumika kwenye harusi yake. Ni harusi ya Harmonize pamoja na nani? In case you don't know, mtu mzima Jeshi Tembo anakuambia hayuko tayari kutoka na mwanamke wa aina yoyote tofauti na mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja ambaye aliingia duniani toka siku ya tarehe 22 ya Julai ya mwaka 1980, moja kati ya dada ambao ameweza kukitumikia vizuri kiwanda cha Bongo Movie mpaka this time ni watu ambao wanaheshima sana. Sasa bila shaka mwanamke ambaye anamuongelea kwenye wimbo huu kwa kutumia maudhui ya wimbo huu ambayo ni wimbo wa mtu mzima Chidi, mmoja kati ya vijana ambao walikuwa signed chini ya record label ya Kings Music ya ambayo inamilikiwa na mtu mzima Ali Saleh Kiba, msanii kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania ambaye ana ushawishi mkubwa, aliyeingia duniani toka siku ya tarehe 26 ya Novemba ya mwaka 1986 mpaka sasa na takriban miaka 35. Na mtu mzima Chidi alijiengua kutoka katika record label ya mtu mzima Ali Saleh Kiba na akajiunga na record label ya Harmonize. Sasa Harmonize ameona sio kesa sio dao kwa kutumia wimbo wake wa ndoa na kuweza kuexpress feelings zake the way ambavyo anajihisi kuhusiana na kile chote ambacho kinaendelea kuhusiana na yeye pamoja na mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, Mama Paula na majina mengi kibao. Moja kati ya wadada ambao ni wadada wa gym wamekuwa wakifanya mazoezi kuweza kuinspire wadada wengine ambao wamekuwa wakisumbuliwa na magonjwa tofauti tofauti, lakini pia kuweza kubalance miili yao.
Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba Harmonize pia mmoja kati ya watu ambao hawajakoma au hawajakubaliana na hali ya kutokubaliwa na mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, kutokana kwamba Harmonize mmoja kati ya watu ambao wanaendelea kuposti posti za kumuhitaji tena Kajala aweze kurudi ndani ya mipaka ya KMW, kwa maana ya Konde Music Worldwide. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, nazungumzia most especially mtandao wa Instagram, utakuwa unaona vile vitu ambavyo Jeshi anaviposti. Ameposti picha ya mchoro wa Kajala, mtu mzima Harmonize, Harmonenga, Jeshi Tembo, akawa ameandika "One day I will sit down and explain what you mean to me", akiwa anamaanisha kwamba siku moja nitakaa chini niweze kuelezea kitu ambacho unakimaanisha kwenye maisha yangu. I have been around the world, nimekuwepo duniani kote. I have seen a lot of beautiful girls, nimeona wasichana wengi wazuri, and all I can say is you are woman to me, so I miss you partner. Anamwambia kwamba samahani na amekumisi, amemisi sana. Anasema ametembea sehemu zote duniani hajamuona mtu kama Harmonize, kwa hiyo anamwomba msamaha na kusema kwamba amsamehe kwa kile chote ambacho kilitokea. Sasa what you got to know, kuna vitu vingi ambavyo vinazidi ku happen mpaka this time around, lakini mwishoni mwa video hii nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, utanidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia ku like, share pamoja na kusubscribe, itakuwa moja kati ya ambao umeweza kutishia kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utayaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakakara lisinaite kwamba tashajiunga na sisi na yale mainfotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media. Kabla sijaweza kwenda mbali, nipende kutoa shout kwa wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya. Mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mkishow love, sisi linatufaa sisi tuendelee kujifeel energetic and motivated to our job na kukuletea kile kitu ambacho umekuwa ukideserve kukipata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na ule unyama wote mkali ambao umekuwa ukistahili kuupata tumekuwa tukikusogeza nao. Lakini pia nipende kutoa shout kwa wananchi kutokana na mipaka ya 256. Pia nimekuwa ni wana ambao tuna appreciate kila kitu ambacho mmekuwa mkikifanya, kinatufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic and motivated to our job na kuletea kile kitu ambacho tulikuwa na deserve. Why you got to know, I gotta know more words but what I can say. I do say thank you for each and everybody ambayo kwa kishow mchango wake, most especially kwenye comment section is nafasi tuende kujifeel more energetic and motivated to our job. Shout out to each and everyone ambaye amekuwa kishow love, lakini pia tuna appreciate mchango wenu. I gotta know more words and signing out.